Sheria na Haki za Binadamu kimesema asilimia 60 ya uvunjifu wa haki za binadamu hapa nchini umekuwa ukifanywa na vyombo vya dola, huku asilimia 40 ikifanywa na wananchi wa kawaida. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba amebainisha hayo jijini Dar es Salaam katika hafla ya maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa kituo hicho. Amebainisha kwamba vyombo vya dola vimekuwa vikitumia nguvu kubwa kupita kiasi katika kushughulikia vurugu na migogoro, hali inayosababisha wananchi kuumia huku wengine wakipoteza maisha. Na amesema pia baadhi ya wananchi nao wamekuwa wakivunja haki za binadamu kwa kujichukulia sheria mkononi na kufanya vitendo vya kikatili kama vile mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino na vikongwe.
Watu wamekuzwa, wameweza kufahamu haki na wengine wameanza kuwa na uthubutu wa kufuatilia haki zao.
Kama kusema hivyo katika vitabu vyenu, mimi mwenyewe leo na mbele safari nitajiwekea dira hiyo kuhakikisha kwamba mafanikio yenu inapimwa kwa makubwa mliyoweza kuyafanya, lakini pia kusahihisha mapungufu ambayo yamejitokeza.
Kwa upande wake, jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Tanzania ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo amesema haki za binadamu nchini zinapaswa kulindwa, kuthaminiwa na kuendelezwa ili kulinda demokrasia, amani na utulivu wa nchi.
Natoa rai kwa wadau mbalimbali na hata kwa watendaji wengine kuiga mfano wa utendaji kutoka kwenye kituo hiki na kushirikishana uzoefu ili waweze kuboresha mashirika na taasisi zao na kuhakikisha kwamba hazifi au kutetereka.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.